Mwinyi Sango ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bayer Tanzania. Lakini kampuni ya Bayer ikishirikiana na taasisi ya udhibiti ubora Tanzania ya TOSCI tumezindua rasmi kampeni ya Shinda na DEKALB. Kampeni hii ni moja kati ya kampeni muhimu sana au promotion muhimu sana ambayo itawasaidia wakulima waweze kuhakikisha na kuthibitisha ubora wa mbegu ambao wananunua. Kwa hiyo wakulima wanaponunua mbegu, kama tunavyojua, kumekuwa na changamoto nyingi sana za mbegu feki, mbegu za kughushi. Na sisi kama kampuni ya Bayer tulijaribu kutatua changamoto hizi kwa mambo mawili. Kwanza, kuongeza uzalishaji wa mbegu ndani ya nchi, lakini pili, kuhakikisha kuwa kila mkulima ambaye ananunua mbegu yetu basi ana uhakika na uwezo wa kuweza kuthibitisha ubora kupitia lebo ambayo inatolewa na TOSCI, ambapo mkulima anapata nafasi ya kukwangua na kuweza kuthibitisha je, ni mbegu halisi au si mbegu halisi. Elimu kwa wakulima ni moja kati ya mambo ya msingi sana ambayo pia huwa tunayafanya na tunayafanya kwa njia mbalimbali, kupitia mashamba darasa yetu, lakini pia kupitia mafunzo mbalimbali huwa tunayafanya kwa wakulima, lakini pia kupitia kampeni hii. Kampeni hii moja kati ya vitu vya msingi ambavyo itafanya ni kuhakikisha kwamba mkulima anaponunua basi anajenga ile tabia ya kuthibitisha ubora. Na ndio maana tumetumia muda mwingi sana siku hii ya leo kuwaelimisha wakulima ili waweze kujua kuwa ni jinsi gani wanaponunua mbegu wanatakiwa kwanza wathibitishe kabla hawajalipa, kabla hawajainunua ile mbegu na kwenda kuipanda, basi wawe kwanza wanajua ni jinsi gani kuthibitisha. Nadhani elimu imetolewa ya kutosha jinsi gani mkulima anaweza akahakikisha ubora wa hiyo mbegu. Nadhani swala zima la mbegu feki kiukweli ni swala limekuwa kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania, na sisi kama kampuni tumejitahidi kutoa elimu, lakini pia kuhakikisha kuwa upatikanaji unakuwepo wa kutosha wa mbegu ili kuwanyima nafasi hawa ambao wanagushi mbegu kuweza kuingia sokoni. Na wakulima tulipata nafasi pia kutembelea baadhi ya wakulima ambao wameathirika na jambo hili la mbegu feki. Kiukweli ni jambo baya sana. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali kupitia vyombo vyake mbalimbali kuhakikisha kuwa wanapobainika hawa watu ambao wanauza mbegu feki basi waweze kuchukuliwa hatua kali sana, kwa sababu kiukweli wanasababisha hasara kubwa sana kwa mkulima.
Jina naitwa Kasimu Hassan Taga.
48 *52# sio?
Uzinduzi wa mbegu hizi za DK inakwenda kuleta mafanikio makubwa katika maisha yangu, kwa sababu ninazilima mpaka sasa hivi ninazilima.
Kisha itakupa mrejesho, utafuata zile hatua, kisha maelekezo tena, kisha baadaye utaweka hii namba.
Mafanikio nimeyaona,
Baada ya kuweka hii namba itakuhakikishia kwamba ile mbegu ime
mafanikio nimeyaona, ninapata mavuno.
Mbegu hizi za DK zimenitoa kwenye shida.
Taratibu tu kwa.
Mimi zimeniokoa, nilikuwa nalimaga mbegu hovyo.
Asante.
Nikamwona jirani yangu analima DK 831 na mimi nikaja kuichukua mwaka jana.
Ili ujishindie pickup ama zawadi nyingine, utakapochomoa kifungashio ama utakapong'oa mbegu ya DEKALB, utakagua sehemu ambayo kuna kama vocha, yani kama vile unakongoa vocha ambayo ni lebo ya TOSCI.
Nilipata mavuno ya junia 500. Mwaka huu, mwaka jana ndio junia 500, mwaka huu nimelima nimepata junia 600. DK 177 hiyo ni mbegu bora sana.
Kama nchi tunapokuwa na mbegu bora na zinapatikana kwa wakati, maana yake tutasaidia kuongeza mchango wa sekta ya kilimo kwenye uchumi wa nchi yetu pamoja na wakulima kwa ujumla. Jukumu la usimamizi wa ubora wa mbegu ni jukumu la kila mdau wa tasnia ya mbegu, lakini TOSCI tunasimama kama waangalizi ili kuhakikisha mbegu zote bora kabla hazijamfikia mkulima ni lazima ziwe zimepitia kwenye michakato ya uthibitishaji wake.
Wakulima wanahitaji mbegu bora. Mbegu hii ya DK nilikuwa napitia, si mbegu tu mtu anavyoifikiria kama alivyoongea Mheshimiwa Mkurugenzi kwamba sio upande mbegu mbili au tatu tulivyokuwa tukipanda zamani. Ukipanda mbegu moja itaota, na hilo ndio hitaji la mkulima. Na haya hayafanyiki bila hawa watu wa TOSCI kusimamia udhibiti wa ubora wa mbegu. Mkulima anapolima anahangaika sana, lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba anachokihangaikia anakipata kwa mafanikio yale yale. Nimeambiwa mbegu hii si tu kuota, lakini pia ina mazao bora mazuri na mengi.